Hivi ndivyo Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto walivyoingia kwenye siku yao nzuri kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho nimekusogezea hapo mapema ni kuhusiana na mahari ambayo ameweza kuitoa Aziz Ki ya ng'ombe 30, na ni live, sio kwamba ng'ombe ziko nyumbani sijui tutaenda kuchukua, hapana. Hasa hapa Aziz Ki na Hamisa Mobetto wakiwa wanasherekea kwa kucheza, na hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanaingia kwenye siku yao nzuri kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu, Hamisa Mobetto ni mrembo ambaye kidogo Tanzania watu wanamfahamu vizuri na wanajua historia yake kwa upana zaidi kwa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na hatimaye siku ambazo zilikuwa zinahesabiwa kuhusiana na mahari, hii ni sherehe tu ya mahari. Mara nyingi najua watu wengi huwa wanapokea bahasha, ila kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu Hamisa Mobetto ameweza kuletewa mahari kamili, yani sio ya ahadi. Nimesikia pia mmoja kati ya wakwe anazungumza kuhusiana na wale ambao wanaolewa na mistaafu, sijui wanaolewa na nini, yani ni kama kuna kakejeli fulani hivi amekatoa. Kuna video hiyo nitakuwekea pia baadaye. Sasa hiki ambacho kinaonekana hapa kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto inaonyesha pia namna ambavyo wanafurahia siku yao kwa pamoja, na sio kitu ambacho watu walikuwa wanachukulia labda kama ni utani, labda ni matangazo, labda tu ni vitu ambavyo vimezoeleka kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanafanya ili mradi tu waendelee kuzungumzwa. Lakini hii ni serious, na Aziz Ki ameweza kutoa ng'ombe. Nimekuwekea video, hata nikikuwekea tena hapo unaweza ukaitizama namna ambavyo ameleta ng'ombe. Unaziona gari hizi zinaitwa ni Kenta nafikiri, sijui ni Fuso. Hizi zote zimebeba ng'ombe ambao ni mahari wa Hamisa Mobetto. Sasa hawa ng'ombe sijui Hamisa Mobetto atawapeleka wapi, sijui atauza. Yani kama unafahamu vizuri kwamba moja kati ya vitu ambavyo huwa watu wanasema kwamba nataka ng'ombe 30, hasa wewe unasema labda mtu anabadilisha, anasema ng'ombe 30 sawa na milioni ngapi? Kwa Aziz Ki imekuwa tofauti, yeye ameamua kuleta ng'ombe kabisa, na hapa ndio walikuwa wanaingia ng'ombe wote 30 wameletwa kwa ajili ya mahari ya Hamisa Mobetto. So hiki ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunaendelea kuletea update mbalimbali ya kile ambacho kimetokea kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, siku yao nzuri kabisa ambayo imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi, na watu mashuhuri mbalimbali wameweza kufika, akiwepo kina Mwijaku, GSM, wanayanga wengi sana wameweza kutokea hapo kwa sababu ya mchezaji wao ambaye anafunga ndoa na Hamisa Mobetto. Leo ni vitu vya awali tu na ni mambo ya mahari na pete. Kwa hiyo kuna vitu vingi zaidi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, hatujui nini hasa kitaenda kutokea, ila baki na sisi hapa kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo tutakuwa tunakuletea update mbalimbali kuhusiana na tukio zima la Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki.